Mwanzo.
Haifati mimi.
Haifati mimi. Tuambie Haifati mimi. Hii Malindi Trade Expo inahusu nini kiufupi?
Kimimi kama Haifati mimi naweza kusema ni exploser, ni kuexpose na kukua kiupande wa biashara na kuweza kujua wanabiashara wenzangu na namna gani naweza kujiendeleza ikiwa nataka kuinvest kwenye biashara mpya siku zijazo za mbele. Hapa ndo nitapata wawekezaji na kujua namna gani nitaendeleza ndani ya Malindi.
Na matarajio yenu ni yapi kwa wafanyabiashara hasa wa hapa mjini Malindi?
Matarajio yangu ni kuwa kila mtu ata grow na atajulikana. Waweza kuja ukawa umeweka table yako kama hivi na usiuze, lakini wale watu wanaokuja wakipita wanakuja wanajua mtu fulani, unajulikana, unapata maarufu. It's win-win. Either hukuuza lakini utajulikana. Tuna brochures unatoa ama contact zako, mkinihitaji hii ndio namba yangu. Sasa mimi naweza kusema example, mimi nafanya hizi Ankara bags, lakini already nishapata order ya traveling bags kupitia hii Ankara. Ni hiyo nini, nimewin tayari. Sikuuza leo but I know I have a future order. In either way, kibiashara tunafungukiwa ikiwa tunafanya expo.
Na maoni yako ni yapi kwa yule mfanyabiashara ambaye labda hakuwa hapa katika hii Malindi Trade Expo hapa Buntwani?
Maoni yangu ni kuwa na naweza kusema nitam advise aje kwenye, akisikia nyingine tunafanya aje, na ikiwa bado ana wakati, bado tuna opportunity, kesho iko siku, aje atuunge apate kujulikana. Wajua kujidhihirisha unafanya kazi gani ni vizuri sana, na kujulikana uko mahali gani. Je, unapatikana online? Je, uko na mahali kwako maalum? Je, mimi kitu nimependa lakini siwezi nunua kwa sasa. Ushaona? So kama hajafika, ningeomba afike ili asipitwe na yeye angalau apate umaarufu wa kujulikana kuwa mtu fulani, nikitaka kitu fulani nafika kwa mtu fulani ana. Tuweza kuwa tuko wingi tunauza bidhaa moja, lakini mtu akikosa kwa huyu anajua mimi niliona na mtu mwingine. Nikikosa na mtu mwingine. Unajua kila tukiwa wingi ndio tunakuwa, lakini ukiwa peke yako haukui.
Kuna wale ambao kwamba wanasema kwamba hii Trade Expo haisaidii. Kuna baadhi ya wafanyabiashara wanasema hivyo. Je, utawaambia nini?
Sasa kila mtu ana mindset yake, naweza kusema kila mtu ana mawazo yake. Kuna mtu anaona akikodisha meza 5,000 kisha aje hapa hajauza kitu hata shilingi 100 ama auze vitu ni 1,000, sawa, aona ameingia hasara. Lakini kimimi naweza kumwambia hajaingia hasara, bado anahitaji elimu kuhusu biashara, ajue biashara inafika wapi zaidi. Biashara si lazima uuze pale, muhimu ujiuze. Ukija kwenye expo, target ya kwanza ni kujiuza kama wewe. Kama mimi Haifa najulikana, nauza hizi Ankara bag, nauza mabuyu. So hata mimi miezi itakaokuja mtu akitaka Ankara bag, niliona kwa Haifa, nimejiuza. Nitajiuza mwaka mzima kupitia ile 5,000 yangu. So ikiwa watu watabadilisha mawazo yao, watakubali mabadiliko ya dunia. Unajua hata kidunia kumebadilika, kumekuwa na digital marketing, sio? So ikiwa utakuwa ana accept, anakubali mabadiliko ya biashara, basi atasonga mbele. Lakini kama hakubali atabaki hapo, wenzake anaendelea yuko pale pale.
Shukran sana. Labda una lolote la kuongezea tukimalizia?
Mimi nasema nimefurahi kuwa part of this, na ningependa pia next year niwe part of this zaidi ikiwa nimegrow zaidi. Hivyo tu, nimefurahi.
Shukran sana kwa wakati wako.
Thank you.